Utalii wa usiku unaanza kufanyika kuanzia saa 1:30 usiku hadi saa 4. Wageni wengi wanapenda kuona wale wanyama ambao wako active usiku. Wanyama hao chui na simba. Wanyama hawa wakati mwingine mchana inakuwa vigumu kuwaona, lakini usiku kwa kuwa wanaonekana kirahisi, wageni wanavutiwa sana kwenda kuwaona. Wanyama hawa wakati mwingine mchana inakuwa vigumu kuwaona, lakini usiku kwa kuwa wanaonekana kirahisi, wageni wanavutiwa sana kwenda kuwaona. Na pia sisi ili kumkidhi mgeni afurahie kwamba mchana alienda lakini hakumuona, usiku tunasisitiza sana na tunatangaza sana wageni waweze kwenda kufanya utalii wa usiku. Na pia kwa wale watu waliokosa muda mchana, wana uwezo wa kwenda kutembea usiku. Usiku utaona wanyama mbalimbali kama nilivyokwisha wataja, lakini sana sana watu wengi wana interest ya kumuona chui na simba. Kwa hiyo ili kumkidhi mgeni haja yake zaidi ya alivyokuwa anatarajia, tumeweka hili zao la utalii.
Game ya usiku, wageni wengi wanapenda kuja kufanya hiyo game kwa sababu ya kuona wanyama ambao wako active sana usiku. Ukiongelea wanyama ambao wako active sana usiku ni kama simba, chui, kuna baadhi ya ndege pia ambao wanapatikana usiku na pia kuna mongoose ambaye wanapatikana kipindi cha usiku. Pia wageni wanapenda kuenjoy sana kuona hao wanyama, kwa wanafurahi sana, wanaenjoy kuliko hata game ya mchana, kwa sababu game ya mchana inaweza kawa ni tofauti na usiku.
Lakini pia upo utalii wa kutembea kwa miguu. Utalii wa matembezi ya miguu unafanywa kwa kusaidiana na askari. Anakuwepo mwongoza wageni na askari kwa ajili ya ulinzi. Na askari huyu anavyokuwa anaenda, anahakikisha kwamba mgeni anakwenda salama, anarudi salama. Lakini mgeni huyu anakuwa na uwezo wa kuona wanyama kwa ukaribu, ana uwezo wa kuangalia miti, anapata hewa nzuri kuliko yule ambaye anaenda kwa kutumia gari. Kwa hiyo ndege, wale wanaopenda ndege utaona ndege kwa karibu, wanaopenda wanyama wengine kuwaona kwa karibu zaidi unawaona kwa kutembea kwa miguu. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri na wageni wanazidi kuongezeka siku hadi siku kuja kufanya matembezi katika hifadhi ya taifa Ziwa Manyara. Tuna daraja la kamba. Daraja hili ni zuri, linavutia. Na ukitembea unahisi kama unatembea angani. Na daraja hili pia utapata hali ya hewa nzuri, utaona ndege, utaona vipepeo na miti ambayo inavutia. Pia daraja hili ni imara na pia kwa afya yako huwezi kuogopa kutembea, liko imara sana.
Katika hifadhi hii tuna bahati ya kuwa na makundi makubwa ya nyani ambapo wanafikia nyani 3,000 hadi 5,000, na nyani hao imekuwa kivutio kikubwa kwa wageni wetu wanaokuja kutembelea hifadhi hii. Wanakutana na makundi makubwa ya nyani ambao tabia zao zinashabiana kiasi kikubwa na binadamu. Wanaishi kwa familia, wana familia kama zetu, wana koo ambapo utakuta kwamba kila koo ina desturi zake. Hifadhi hii ni moja ya hifadhi ambazo zinatunza mazingira, zinatunza uoto wa asili. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale ambao wanapenda kuona uoto wa asili na kujifunza mengi kuhusu uoto wa asili. Msitu huu umekuwa ni wa kijani mwaka mzima kutokana na chemichemi za maji zinazotiririka chini ya ardhi kutoka kwenye ukuta wa bonde la Ufa. Hata kama umekuwa na stress zako umetoka nazo huko kazini, nyumbani, ukifika mahala hapa kutokana na uoto huu na hali ya hewa hii, na uhakika kabisa utapata free stress, yani stress zako zote zitaisha, utapata yani mwili utarelax na utapata kwamba utaona sasa nguvu inarudi upya mwili wako kutoka tu na mazingira ya hapa na hali safi na hewa utakayopata hapa ndani ya hifadhi ya Ziwa Manyara.
Sehemu tulipo sasa hivi ni sehemu ya kupumzika au wengine wanasema picnic site ya maji moto katika hifadhi ya Lake Manyara. Hifadhi ya Lake Manyara ni moja ya hifadhi nzuri sana kimazingira, hasa ukizingatia kwamba uoto wa asili wa miti na vichaka ndani ya hifadhi hii vimekuwa vivutio vikubwa sana kwa wageni wanaoingia katika hifadhi hii, hasa wanapomaliza matembezi yao katika hifadhi zingine kama Serengeti na Ngorongoro Crater ambako huwa kuna mazingira ya uchache wa uoto wa asili wa miti na vichaka. Hifadhi hii pia imejaliwa ziwa kubwa Ambapo kwa bahati mbaya kutokana na sababu za kiasili sasa hivi hatuna ndege wengi, lakini bado ni uzuri wa kutosha kuwa na maji katika ziwa hili. Ila pia tuna wanyama wengi aina tofauti sawa sawa na hifadhi yoyote ile utakayotembelea kama Tarangire, Ngorongoro na Serengeti. Hii ni moja ya hifadhi nzuri sana hasa kwa wale wapenda mazingira. Mazingira ya hifadhi hii yanavutia kiasi kwamba kama umetoka sehemu za katikati ya miji mikubwa utajisikia kama uko peponi. Miti iliyoota kwa uoto wa asili ndani ya hifadhi hii inafanya sehemu hii kuwa ya pekee kabisa, na naomba kila mtu asiache kutembelea sehemu hii kwa sababu hii ndio sehemu ambayo unaweza ukatuliza akili yako vizuri kabisa bila kuwaza kitu chochote ambacho kinakusumbua zaidi. Tukiachilia mbali swala la wanyama, jirani na hifadhi hii kuna mwinuko ambao tunaoita kitaalam The Great Rift Valley Escarpment, ambapo mwinuko huu ni una urefu wa kilomita karibu 8,000 unaoanza kutoka Jordan kuelekea nchi ya Mozambiki. Katika mwinuko huu msitu umetunza viumbe mbalimbali, viumbe hai mbalimbali wakiwepo nyani na tumbili wa aina mbili tofauti ambao wanaonekana mara kwa mara katika hifadhi hii. Ila pia katika ziwa Manyara, kuachilia mbali ndege aina ya flamingo na viboko wanaonekana, pia tuna ndege wengi sana kama heron na mabatamaji wa aina nyingi tofauti. Hii inafanya kukamilisha hifadhi hii kuwa na mchanganyiko wa vivutio tofauti kuanzia wanyama wa majini mpaka wanyama wa msituni.
Tuko ziwani na tuko ndani ya hifadhi katika ziwa Manyara na hifadhi ya taifa ya ziwa Manyara. Tunaona mandhari halisi ya hifadhi na ziwa, lakini pia unaweza ukaona kuna miti ambayo imekauka na kuna ongezeko la maji tofauti na inavyojulikana hili ziwa. Lakini haya ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaweza kuleta athari mbalimbali na kubadilisha mandhari awali na kuonekana kwa sasa hivi. Kimsingi maji yaliongezeka na yakapelekea kujaa hata nchi kavu. Ndio unaona miti hii imeweza kukauka na kuleta mandhari nyingine tofauti. Kuongezeka kwa ziwa, ziwa sasa hivi limekuwa kubwa zaidi, lakini pia miti imekuwa imekauka mingi kutokana na kuwa ndani ya maji, kwa sababu muda wote unakuta iko ndani ya maji ambapo inapelekea kukauka. Lakini ziwa hili tumekuwa na manufaa nalo pia, pamoja na kuwa maji yameongezeka yameharibu miti, lakini bado tunapata kufanya shughuli zingine za utalii. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunaweza kufanya shughuli ya utalii wa kuingia kwa mitumbwi ya kupiga makasia, ambao pia umekuwa maarufu katika ziwa Manyara. Unavutia wageni wengi, wanaweza kufanya na kufurahia mandhari halisi ya hii ziwa. Lakini pia hata muonekano wa hifadhi pia hili ziwa inaonekana vizuri, watu wanavutiwa. Lakini ni sehemu ambayo imekuwa kivutio muhimu kwa maana kuna ndege wengi ambao wanavutiwa kuja hapa kwenye maji, lakini pia kuna ni makazi ya viboko.
And we are here in the Manyara National Park, and that's very nice. I like all these trees and the green around here. We haven't seen all that much animal yet because they're hiding a little bit always in the bushes, but you have to be patient, and I guess we will have much more animals to see this afternoon.